Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hawa ndio jana, chu juzi, chu leo ndio wako PG au wako KENYA KWANZA parliamenting wana meet. Na hawa wanajiita watu wa Jubilee. So, who's telling the truth? Ni kusumbua Uhuru ndo anasumbua Uhuru au ni kunyang'anya Uhuru chama ndo ananyang'anya Uhuru chama yake? Ruto anafanya juu chini amfukuze Uhuru bila alimza. Wanasema what go around always come around. Tit for tat, it's a fair game. Leo unafanyia mwenzako mbaya, kesho utafanyiwa mbaya na the same same huyo jamaa. Ehe. So leo Ruto ndio ako kwa power. Leo ndo anasumbuana na Uhuru. Uhuru alikuwa kwa power, alikuwa anasumbua Ruto. This woman called Chege na huyu MP Adan ule wa Garissa na huyo nomination MP nini MP, hao ndio walikuwa wanasema nani awachane na nini politic, awachie chama. Wamekutana pale, wameonekana pale kwa State House kwa KENYA KWANZA PG. Haya, kuna mwingine pia hapa, huyu Chege mwenyewe Kahiga, yeye pia amekutana huko kwa ile PG wa KENYA KWANZA. Je, wako KENYA KWANZA na wako AZIMIO? Na ndio hao wale walikuwa wanakataa mambo ya kuwaza hizo position ya AZIMIO kwa sababu wanasema unadhulumiwa. Unadhulumiwa na kila kitu unafanya ya KENYA KWANZA. So unataka userve two master. You cannot serve two master. Uende juu, uende chini. Kuwa na master moja. Na pia huwezi kuwa na Mungu wawili, kuwa na Mungu moja. Na pia huwezi kuwa na viongozi wawili, kuwa na kiongozi moja. Kama Uhuru ndio kiongozi wenyu kwa chama ni yeye. Kama ni Ruto ndio kiongozi wenyu kwa chama ni Ruto. Huwezi kuwa na tu kiongozi ambao unataka kuserve. Iwezekani. Huwezi kuwa unaomba Mungu na unaomba shetani. Au wala mara unaomba huyu na huyu.